Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa katika mlango wa 5, kitabu Ahkamul Janaiz, ukurasa nambari 24 kwa wale wenye vitabu. Katika ukurasa huu nambari 24 tunaunganisha maneno katika nukta ya 20 juu kabisa kuhusiana na ma yajibu ala aqaribil mayit, mambo yaliyowajibu kufanywa na wale watu waliomkurubia maiti baada ya kufa. Tukawa tuko katika maudhui ya kusubiri msiba huo na kufanya istirjaa, kurejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu na kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu awape waliofikwa na msiba kile kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba ule. Katika maudhui hii nukta nambari 20 tuliyoiacha katika darasa iliyomalizika, wala yunafi sabru, wala haikanushi subira kuambiwa kwamba haipo. Haambiwi mtu kwamba hakusubiri. Antamtani almar'a, iwapo atajizuilia mwanamke, minazinati kulliha, kutokana na mapambo yote. Haambiwi kwamba yeye hakusubiri, kwamba amejizuilia na mapambo. Hidadan ala wafati waladiha, kwa kuweka msiba kwa ajili ya kifo cha mwanawe, au ghairi, au kwa ajili ya kufiwa na mwingine yoyote yule. Idha lam tazid ala thalathati ayamin, pindipo msiba huo haukupindukia zaidi ya siku 3. Haambiwi kwamba yeye kakosa kusubiri kama atajizuilia na kujipamba mapambo yote ya kike kwa kufiwa na jamaa yake yoyote yule, kuanzia mwanawe, baba yake, mama yake, ndugu yake, lakini zisipindukie zaidi ya siku 3, illa ala zawjiha, isipokuwa juu ya mumewe tu. Fatahid, ataweka msiba mwanamke arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Hayo yote yanathibitishwa lihadithi Zainab binti Abi Salama, kutokana na hadithi ya Zainab binti Abi Salama qalat, amesema dakhaltu ala Ummi Habiba, niliingia mimi nyumbani kwa bibi Ummu Habiba ambaye yeye ni zauju nabii sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, tu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, an tahidda ala mayitin, kuweka msiba juu ya maiti yoyote, fauqa thalathin, zaidi ya siku 3, illa ala zawjin, isipokuwa anaweza kuendelea na msiba huo juu ya mume, arba'ata ashhurin wa ashra, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Anasema tena huyu bibi Zainab binti Abi Salama, thumma dakhaltu ala Zainab binti Jahshi, kisha nikaingia tena kwa mkewe mtume mwingine bibi Zainab binti Jahshi, hina tuwfiya akhuha, wakati alipofishwa kaka yake, fada'at bitibin au bitayibin, akaagizia huyo aletewe bitayibin, manukato. Famassat, akajigusisha mwili wake.
Thumma qalat, kisha akasema, mali bitayibi min hajatin, hakuna kwa manukato haya kwangu mimi haja yoyote, nimefanya makusudi munione. Ghaira anni sami'tu rasulallahi, isipokuwa hapa nataka kuthibitisha kauli ya Mtume, nilimsikia Mtume yaqul, akisema. Fadhakarat alhadith, akaitaja hadithi ile ile ya maneno ya Mtume aliyosema, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke yoyote, an tu'mina billahi wal yawmil akhir, mwanamke huyo iwapo anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, si halali kwa mwanamke yoyote tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayitin, kuweka msiba juu ya maiti yoyote, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu, illa ala zawjin, isipokuwa juu ya mume, arba'ata ashhurin wa ashra, ataweka miezi 4 na siku 10. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari. Hapo ndipo tulipopaacha katika darsa iliyomalizika wiki iliyopita. Kwa hivyo sasa tunaondokea hapa leo nukta nambari 21. Walakinaha, lakini huyo mwanamke sasa, idha lam tahidda ala ghairi zawjiha, pindipo hakuweka msiba kwa asiyekuwa mumewe. Lakini ikitokezea mwanamke jabari amekazana akafuata agizo la Mtume la kuto kuweka msiba kwa yoyote aliyemfia, kwa mfano mwanawe, baba yake, mama yake, ndugu yake, tukimtoa mmoja hapa, ala ghairi zawjiha, isipokuwa mume tu, cheo chake chengine kabisa. Mume daraja yake kwa mke ni nyingine kabisa, haifanani na baba wala mama wala mtoto wala ndugu. Kama atutokezea mwanamke hakuweka msiba kwa kifo cha yoyote ule ukimtoa mumewe, irdaan lizauji, kwa kutaka kujaribu kumridhisha mume, wa qada'in liwatarihi minha, na kujitahidi kutaka kutekeleza tendo maalum la ndoa ili kumridhisha yule mumewe kwa kutaka kutekeleza tendo maalum lile lilohusu mke na mume. Basi kama mwanamke kwenye ndani ya siku tatu za msiba, kama ataondosha msiba ili kumridhisha mume, fahuwa afdalu laha, jambo hilo ni bora kwake mwanamke kuliko kama ataweka msiba kwa siku tatu zile. Wayurja, na panatarajiwa, min warai dhalika, nyuma ya tendo lile, katika siku zile za msiba panatarajiwa khairun kathirun, kupatikana khairi nyingi sana. Hayo si kama Sheikh Albani anayezungumza hivi hivi tu, anayatolea dalili, anasema kama waqaa li Ummi Sulaim, kama yalivyowahi kutokezea hayo kwa mwanamke mmoja aitwaye Ummu Sulaim, mama yake Sulaim, wa zawjiha, yeye na mumewe Abi Talhata al-Ansari, Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wawili hao, kwa kuwa walikuwa ni wenye kuamini na wakaishi pamoja na Mtume, hakika ni maswahaba. Anasema Albani, wala ba'sa min an asuqa, hapana ubaya wowote kukichunga kisa hichi tena, huna hapa pahala pake. Wala ba'sa min an asuqa huna qissatahuma, hapana ubaya katika kukichunga mimi, yani yeye Albani anasema kisa cha wawili hao, fi dhalika, kuhusiana na tokeo hile, ala tuliha, nikilete juu ya urefu wake. Kwa nini? Lima fiha min alfawaidi, kwa sababu ndani yake mna faida nyingi, walidhati, na mna mawaidha mengi, walibar, na mna mazingatio makubwa. Faqala Anas radhiyallahu anhu, msimuliaji wa kisa ni mtoto, kimehusu mama yake mzazi na baba yake wa kambo. Msimuliaji wa kisa ni mtoto mtu Anas ibn Malik, anasimulia kuhusu mama yake mzazi na baba yake wa kambo. Anasema hivi, qala Malikun, alisema bwana Malik, ambaye Maliki huyo Abu Anasin ni babake Anas mzazi hasa, yeye ni Anas ibn Malik. Alisema mzee Maliki ambaye ni babake Anas, limraatihi Ummi Sulaim, kumwambia mkewe bibi Ummu Sulaim. Wakati huo Ummu Sulaim yeye yuko chini ya Malik.
ibn Nadhr, akiitwa Malik ibn Nadhr. Wa hiya Ummu Anas, na huyu Ummu Sulaim ndiye mama yake mzazi Anas ibn Malik. Malik huyo babake Anas akiwa si Muislamu alisema, inna hadha ar-rajul, hakika mtu huyu, yani nabii sallallahu alayhi wasallam, yani anamkusudia mtume. Baba yake Anas ibn Malik, Malik ibn Nadhr anasema inna hadha ar-rajul, hakika bwana huyu, yani nabii sallallahu alayhi wasallam, yuharrimu al-khamra. Sijui tumueleweje, anaharamisha mvinyo, anaharamisha pombe. Sasa kaja na mambo makubwa sana, mengi tumeyastahimilia, lakini sasa kaja na jambo hili la kuharamisha ulevi. Hapa hapa kaliki. Wako wanaosema kwamba alikuwa ni Muislamu na yeye vile vile, na wako wanaosema kwamba hakuwa Muislamu. Lakini kwa ufupi, fantalaqa, akaondoka Malik ibn Hadr bin Nadhr, babake Anas, akaondoka hata ata Sham, akaenda zake kuishi Sham. Siwezi kukaa Madina, hapa pana haramishwa pombe, mimi hapa nifai, na mimi siwezi kuishi bila ulevi kabisa. Ndo maji yangu ya kunywa, ndo mazungumzo yangu, ndo kila kitu changu, ndo starehe yangu, na usingizi hauji kama sikupata hivyo. Huyu mtu hapa akaja na balaa, anaharamisha hivi, mimi nakwenda zangu bwana. Kamwacha mke pale Madina, yeye kaenda zake kule. Fantalaka, akaondoka, hata ata Sham, mpaka afika Sham. Fahalaka hunaka, akafia kule Sham. Bibi Ummu Sulaim mamake Anas ibn Malik akawa na mume. Baada ya kumalizika eda, fajaa Abu Talha, akaja Abu Talha. Abu Talha akiwa si Muislamu wakati huo. Fakhataba Umma Sulaim, akamposa Ummu Sulaim. Fakallamaha fi dhalika, akasema naye kuhusu jambo hilo kwamba anataka kumuoa yeye. Faqalat, Bibi Ummu Sulaim, kwa hakika katika tarehe ya Uislamu ni mwanamke wa aina yake, ni tabu kupata wanawake mfano wake, vigumu sana. Wanaweza kutokezea, lakini ni wa kuchagua mmoja mmoja tu. Ni mwanamke wa kupigiwa mfano. Dini ilimvaa sana kifuani, itikadi hasa ya tauhidi alikuwa nayo kubwa mno. Alipokuja kuposwa na mtu si Muislamu, faqalat, alisema Ummu Sulaim kumwambia Abu Talha, ya Aba Talha, ewe Aba Talha, ma mithluka yuraddu, hakuna mfano wa mtu kama wewe kurejeshwa anapopeleka posa pahala kidunia kabisa. Huna kasoro ya kukataliwa usipewe mke, wewe hunayo. Walakinaka, lakini mimi nakurejesha kwa dosari moja tu ulionayo. Walakinaka mruun kafirun, lakini wewe ni mtu kafiri. Sifa zote za kuwa mwanamume bora unazo wewe. Walakinaka mruun kafirun, lakini wewe ni mtu kafiri. Wa ana mraatun muslimatun, na mimi ni mwanamke Muislamu. Kwa hivyo nakwambiaje? La yasluhu li, hainifalii mimi an atazawajaka, kuolewa na wewe. Maneno yamekwisha, nenda zako. Kasoro ulionayo ni moja tu. Mwanamke kama huyo ni tabu kupatikana katika dunia, kuwa anaangalia maslahi ya dini mwanzo. Katika hadithi Mtume kasema tunkahu almar'atu min arba'in, kwa upande wa mwanamke huolewa kutokana na mambo manne kama anayo. Limaliha, huolewa kwa mali yake, wengi hufuatia mali. Wali jamaliha, na wengine hufuatia uzuri wake wa sura na kiwiliwili. Wali hasabiha, na wengine hufuatia ukoo wake, yeye ni nani na nani, anatokana na nani na nani, binti wa nani. Anasema walidiniha, na wengine huangalia dini. Mwanamke aghlabu anakuwa anaolewa na mambo manne. Mtume anasema nyinyi Waislamu umati wangu, ya wacheni matatu, fadhfar bidhati dini, mwanamume wa Kiislamu mchague mwanzo yule mwenye dini, usije ukagombana naye katika swala baadaye siku mbili tatu, kumbe unagundua mnagombana kuswali. Usije ukagombana naye katika sheria za mke na mume kutoka bila ruksa yako, mambo makubwa itakuwa hayo, kwa kuangalia vizuri mwanzo. Na hawezi kuja kuwa mama wa kulea watoto wako Kiislamu kwa kuwa hakuwa na akhlaki za Kiislamu.
Usije ukagombana naye baadaye ya kumshirikisha kuvaa vizuri na hivi na hivi. Usije ukagombana naye baadaye ya kuacha ushirikina, kumbe yeye ni ana itikadi nyingine kabisa. Fadhfar bidhati dini. Hayo mambo kwa hakika hayataki uvamizi, yanataka taratibu kabisa. Pengine muda wenyewe utachukua miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, mtu yumo katika kazi ya kupeleleza dini ya mwanamke. Na kwa upande mwanamke vile vile awe na kazi ya kupeleleza dini ya mwanamume atakayemuoa. Si muda mfupi, apeleleze sana, akishindwa aulizie watu, halafu ndo atawakal. Pamoja na kupeleleza anabahatisha vile vile, kwa sababu mambo ya mke na mume ni mambo mengine kabisa, na kitabu mkononi ni kitu kingine, kukaa msikitini darasani kitu kingine kabisa, na kwa upande mwanamke kuvaa hijabu kitu kingine, na kuwa yeye ni mke wa watu kitu kingine kabisa. Yataka upelelezaji mkubwa wa kina. Mwanamke kama Ummu Sulaim tabu sana kutokea duniani, anampa mtu wazi wazi maneno hivi hivi, anamwambia ma mithluka yuradu, hakuna mfano kama wewe Abu Talha kurejeshwa anapopeleka posa, walakinaka mruun kafirun, lakini wewe mimi nakurejesha kwa sababu ni mtu kafiri. Wa ana mraatun muslimatun, na mimi ni mwanamke wa Kiislamu. La yasluhu li, haitonifalia mimi an atazawajaka, kuolewa na wewe. Faqala Abu Talha akacheka sana, akasema Abu Talha, ma dhaki daharuki, hayo siyo ya kuyafikiria wewe na kuyaangalia. Na nichekesha sana Ummu Sulaim, wewe unaangalia ukafiri wangu mie? Si jambo la kuliangalia, mwanamke haangalii hayo. Qalat Ummu Sulaim akamwambia, wama dahari, ehe, mimi niangalie nini? Kilichonihusu mimi kitu gani? Hebu niambie niangalie nini kama si dini mie? Akamwambia, qala, akamwambia wewe kazi yako kuangalia as-safra'u wal-baydha'u, rangi ya mtu, manjano wake na weupe wake na uhensamu wake, ufupi labda, urefu labda, miraba minne na hivi na hivi. Wewe angalia hayo, imekuhusu nini dini wewe? Wewe tizama mimi tai zangu ninavyozifunga na koti langu la 3 piece nilolipiga, angalia chini nimevaa nini mimi, na angalia uwanjani nje kuna kitu gani kinaningojea transport yangu mimi. Wewe angalia hayo, wewe unaangalia bara dini. Imekuhusu nini wewe mwanamke uangalia nini? Ulizia mshahara wangu kiasi gani mimi napata kwanza. Uliza pato langu liko vipi, na magombe mangapi mimi, na mashamba mangapi mimi, na nyumba ngapi mimi. Wewe ulizia hayo. Qalat Ummu Sulaim hakutetereka kuangalia mali na nini na nini, akamwambia fa inni la uridu safraa wala baydaa, mimi sitaki mambo ya wekundu wa mtu, umanjano wake, wala weupe wake, wala nywele zake za singa au za kitu gani, siangalii hayo. Uridu minka alislama, mimi kwako nataka Uislamu. Kama utasilimu leo hivi mimi mkeo. Tena usiwe Muislamu jina ulionifuatia mie kwa sababu ya kuoa tu, uwe Muislamu mtekelezaji. Fa in taslam, kama utasilimu, fadhaka mahari, hayo hayo ndo mahari yangu, sitaki senti nyekundu nipe mimi. Uislamu wako na utaka mimi. Mithluka ya yuradu, Abu Talha, mfano wako wewe hakuna kurejeshwa, lakini wewe ni kafiri. Fa in taslam fadhaka mahari, kama utasilimu basi hayo ndo mahari yangu. Wala asaluka ghairahu, na wala mimi sitokutaka jambo jingine zaidi ya Uislamu. Qala, pale pale Abu Talha akamwambia, faman li bidhaliki, basi nani huyo atakayenipokelea Uislamu? Nende kwa nani sasa hivi mimi kusilimu? Qalat, akasema Ummu Sulaim, laka bidhalika Rasulullah, kwa upande wako jambo hilo limemhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, uende kwake ukapige magoti ukatamke shahada mbili. Fantalaka Abu Talha, bila ya kusita akaondoka Abu Talha, yuridu nabiyya, anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na kwa bahati kamkuta mjumbe wa Mwenyezi Mungu jalisun fi ashabi, amekaa akiwa kati ya masahaba zake. Bwana Mtume kuinua uso wake kwa juu kule kutazama nje, akamuona Abu Talha anakuja. Falamma raahu qala, hajafika Abu Talha, alipomuona anakuja tu, wahi unafanya kazi yake.
Hapo ndo tasadikisha kwamba yeye hakuwa mtu wa maskhara, alikuwa mtu Mwenyezi Mungu kweli. Wahi unafanya kazi yake. Alipomuona tu anakuja, akawaambia masahaba, jaakum Abu Talha, jamani, anakujieni Abu Talha hivi sasa. Ghurratul islami baina ainaihi, mng'aro wa Uislamu uko katikati baina ya macho yake mawili, kwenye kipaji chake sasa hivi naona unaung'ara Uislamu, na tusubiri kwanza anakuja kufanya nini hapa. Lakini nakwambieni kwamba nimeona alama ya Uislamu inang'ara kwenye macho yake, katikati ya macho yake mawili. Alipofika Abu Talha, fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qalat Ummu Sulaim, akampa habari mjumbe wa Mwenyezi Mungu nini kasema Ummu Sulaim. Kwa hivyo mimi kuja hapa kwa ajili ya kusilimu, na hayo kanambia kwamba ni mahari yangu, mahari yake yatakuwa hayo. Bwana Mtume akapokea, akamtamkisha shahada mbili, akakubali Uislamu wake. Fatazawajaha ala dhalika, basi Abu Talha akamuoa Ummu Sulaim, mama yake sahaba Anas ibn Malik, akamuoa na mahari alikuwa ni Uislamu tu basi, hakukuwa kitu kingine chochote kile. Hao watu si watu wa kawaida, hao watu imani zao nyingine kabisa. Leo hukuti katika dunia mtu kuwa mahari yake anayakubali dini ya mtu, dini ya mtu ndo mahari yake. Sio yeye mwanamke tu, bali wazee wake vile vile. Kitu kikubwa tukiangalia mwanzo, namuuliza mtu nani, kazi yake nini, anafanya kazi wapi, mshahara wake nini. Watu wanaangalia mambo hayo, tahamaki siku mbili tatu mambo yameharibika. Mtume anasema fadhfar bidhati dini, mchague mwenye dini, taribati yadaka, itabariki, itamea mikono yako, utashangaa Mwenyezi Mungu kibao gani atakuweka, utashangaa baraka atavoitia ya riziki na mambo mbalimbali. Na huyo ndiye baba mzuri, na huyo ndiye mama mzuri ambaye nyinyi baadaye mtapata watoto, kila mmoja atakuwa anajihesabu ni masul kwa watoto wale. Kwa hivyo watoto wanapata kizazi, wanapata ulezi uliokuwa mzuri sana. Tukiendelea na maudhui hii, tuko katika maudhui gani? Kisa hichi chote amekichunga Albani ili kutaka kuthibitisha walakinaha, lakini huyo mwanamke idha lam tahidda, kama hakuweka msiba, ala ghairi zawjiha, juu ya asiyekuwa mumewe, irdhaan lizauji, kwa kumridhisha mume, wa qadha'in liwatarihi minha, na kutekeleza ile haja ya uke na ume kwake yeye. Ama hiyo fahuwa afdalu, jambo hilo ni bora. Hapo ndipo ambapo tunataka tuwe makini sana. Maudhui kisa hichi kimeletwa na habari hiyo. Ndani ya kisa hichi tunachunga, tunakwenda mbele huko, kuna habari hiyo. Mwanamke kama ataacha kuweka msiba siku tatu kwa kufiwa na asiyekuwa mumewe kwa ajili tu ya kutaka kumridhisha mume kwa tendo la ndoa, ama hilo ni bora zaidi kuliko kuweka msiba. Kama atapatikana mwanamke jabari namna kama hiyo, jabari wa dini, lakini sio jabari wa ujeuri na kibri, jabari wa dini, jabari wa imani. Bas fatazawajaha ala dhalika, basi akamuoa juu ya hayo. Qala Thabitun, akasema mtu mmoja aitwaye Thabit, wa huwa albannaniyu, Thabiti huyu ni kabila lake Albannaniyu, ahadu ruwati alqissa, yeye ni mmoja kati ya simuliaji wa kisa hichi. Kapokea an Anas, kutoka na huyo Anas ibn Malik, anazungumza baada ya wazee wake, mmoja mamake mzazi na mmoja babake wa kambo. Anasema huyu Albannaniyu Thabit, fama balaghana, sisi kwa hakika haikutufikilia habari, anna maharan, hatujapatapo kusikia mwanamke yeyote yule, anna maharan kana a'dhamu minhu, kwamba mahari alikuwa ni kitu kikubwa zaidi kuliko Abu Talha na mali yake na kila kitu. Oh, radhiyat alislam maharan, mwanamke ametokezea kuridhia Uislamu wa mtu na mahari yake. Ama hapo kwa hakika ameshinda huyu mtu. Kachagua dini, kaacha kila kitu. Kutokezea mtu kuichagua dini si kitu cha mchezo hicho. Kumtaka mtu kwa ajili ya dini si mambo ya maskhara. Fatazawajaha, basi Abu Talha akamuoa mamake Anas ibn Malik. Wa kanat imra'atun malihatul ainaini, na mamake Anas ibn Malik Bibi Umm Sulaim alikuwa ni mwanamke mmoja pale Madina mwenye macho mazuri, sifa yake ilikuwa hivyo. Fiha sughrun, ndani ya macho hayo kulikuwa na udogo udogo wa maumbile, yalikuwa malihatul ainaini, alikuwa malihatul ainaini, na vile vile fiha, ndani yake katika hayo macho kuna sughrun, si makubwa, madogo, ukipenda unaweza kuyaita sleeping eyes, alikuwa nazo. Fakanat ma'ahu, Abu Talha akawa anaishi na bibi huyo, au bibi huyo akawa pamoja naye Abu Talha, hatta wulida lahu bunayun, mpaka pakazaliwa kwa Abu Talha kitoto cha kiume. Sasa kitoto hicho, wakana yuhibbuhu Abu Talha, alikuwa akimpenda mno, kachukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wake kakaa mtoto huyo. Na Mwenyezi Mungu huwa hataki Muislamu kuchukuliwa sehemu kubwa kwenye moyo wake akakaa mtoto au mali. Anatakiwa kwenye ground ya moyo sehemu kubwa achukue Mwenyezi Mungu. Mapenzi yake yote iwe yeye anampenda Mwenyezi Mungu zaidi, anaishi duniani huku akijua wadhifa wake kaekwa kwa sababu gani. Akija akitokezea kuchukuliwa nafasi yake ya moyo kwamba mke kachukua zaidi, mtoto kachukua zaidi, baba kachukua zaidi, mama kachukua zaidi, Mwenyezi Mungu hutaka kumsomesha mtu kidogo kwa mtihani wowote ule kumpa. Abu Talha kwa hakika alikuwa na mapenzi makubwa kwa mwanawe. Wa kana yuhibbuhu Abu Talha hulban shadidan, akimpenda mapenzi makubwa. Wa maridha sabiyu, si siku nyingi kitoto kile kidogo bado hata akijaanza hata kwenda tata, yuko sabii, akapatwa na ugonjwa mtoto. Tena maradhi yenyewe maradhan shadidan, ni maradhi makubwa mno, sio maradhi madogo madogo. Tokea kuanza kuumwa, watawadha Abu Talha, Abu Talha akawa ni mnyonge, kanyong'onyea, hata kazi zake afanye vizuri. Limaradhihi, kwa ajili ya maradhi ya mtoto wake, au tadadha lahu, au Abu Talha alikuwa kavurugika kasa kabisa kwa ajili ya mwanawe, hana nguvu, hajiwezi. Alichobaki nacho katika uhai wake sasa Abu Talha, fakana Abu Talha yaqumu salata alghada, alikuwa sasa maisha yake yameagawa hivi, anasimama kwenye swala ya alfajiri, yatawadau, anatawadha udhu nyumbani, wayati nabia, anamfuata mtume msikitini sallama, fayusalli ma'ahu, anasali pamoja na mtume. Akisha kusali wa yakunu ma'ahu, anakaa naye mtume ila qaribin min nisfi nahari, mpaka karibu na nusu ya mchana ndio anarudi nyumbani. Tokea alfajiri pale anakaa na mtume, baada ya hakuendeki, manake hatizamiki ile mtoto. Macho yako akimtupia macho mara moja huwezi kumtazama tena mara pili, unanyong'onyea, unakufa moyo, manake hali yake mbaya mbaya sana. Anakaa na mtume msikitini kule ila karibi min nisfi nahari, mpaka karibu na nusu ya mchana, milango ya saa tano, saa tano hivi. Wayajiu, anakuja zake nyumbani, yakilu, anapata usingizi wa kailula, usingizi wa mchana kidogo, kachoka taabani, toka alfajiri kaa kule, karudi nyumbani kachoka taabani, anapata usingizi kidogo kailula. Halafu wayakulu, anakula chakula kidogo cha mchana pale. Fa idha salla dhuhura, anaposali ya dhuhuri msikitini tena mara pili, tahayyaa, hujitayarisha, wa dhahaba, akatoka tena. Falam yaji, harejei tena nyumbani, ila salati al-atama, mpaka sala ya Isha, anabaki huko, maana nyumbani kumoto hakujiki, hakupendezi. Siku moja akiwa katika tabia hii Abu Talha, fantalaka Abu Talha ashiyatan, akaondoka Abu Talha jioni moja, ila nabii, kwenda kwa Mtume sallama, wa fi riwayatin ila almasjidi, na katika riwaya nyingine ameondoka kwenda msikitini. Huku nyuma nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya zaidi kwa mtoto. Matokeo yake wamata sabiyu, kitoto kikafa. Faqalat ummu, sasa ujabari wa mwanamke unaonekana hapo, ule wa mwanzo wa kwamba hamtaki mume yoyote isipokuwa Muislamu, na ule Uislamu ndo mahari yake. Kusilimu kwa Abu Talha ndo mahari yake Ummu Sulaim. Ujabari wa mwanzo ni ule, dunia iko mbali kabisa na yeye kabisa, hakumtizama mtu anakuja kumposa yeye, kabila yake nani na anapata mshahara gani na hivi na hivi, anavaa nini. Ujabari wa pili sasa, faqalat Ummu Sulaim, kitoto kimekufa nyumbani, Abu Talha mumewe hayupo, yuko nje, katoka toka jioni, na kawaida yake tokea dhuhuri harejei mpaka isha. Akasema Ummu Sulaim, la yanayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu,
Asipewe habari Abu Talha akirudi na mtu yoyote, ikiwa ni wanawe, ikiwa majirani, ila yeye awe ndiye wa mwanzo kumpa habari. Wakatekeleza watu agizo hili kama walivyoambiwa. Hakuna mtu aliyempa habari Abu Talha.
Na mwanamke huyu Ummu Sulaim Wa kanat Ummu Sulaim tusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa siku zote anasafiri na mtume huyu. Mtume akienda vitani yuko naye vile vile kwenye msafara,
Majeruhi, kuwafunga vidonda, kupika chakula, kufanyaje kufanyaje. Alikuwa Ummu hatoki katika msafara wa mtume wa vita.
Takhruju idha kharaja, anatoka bibi huyu wakati anapotoka mtume. Watadkhulu ma'ahu idha dakhala, na anaingia pamoja na mtume popote pale, hata kama kuna panga zinaruka pale, roho zinatoka, Ummu Sulaim yumo ndani ya kundi la watu wanapigana vita. Kuna baadhi ya wakati dharba zinampiga naye vile vile.
Ni mwanamke wa aina yake kwa hakika. Basi watu wakatawanyika, anasema makubwa sana leo, makubwa sana, baba mtu bwana kufa huku, lakini basi tumwachieni. Fahayati sabia, Ummu Sulaim akamtayarisha mtoto yule, fasajjat alaihi, akamzongoresha maguo maiti yule, wa wada'athu fi janibi albaiti, akamweka pahala fulani hivi kwa siri pembeni mwa nyumba, labda store pahala hivi, kamficha pahala hivi, mtoto mdogo, maiti yenyewe si kama kubwa itaonekana, kaifutika pahala hivi. Wajaa Abu Talha min indi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaja Abu Talha anatoka kwa mtume kama kawaida yake. Hatta dakhala alaiha, kaja zake mpaka akaingia nyumbani kwake kwa mkewe. Wa maahu, na pamoja naye kaongozana na nasu, kikundi cha watu, min ahli almasjidi, katika watu wa msikitini, min ashabihi, katika rafiki zake masahaba wenzio wa mtume. Kaongozana nao kuja kumtazama mtoto, maana hali yake mbaya sana, kila siku anakwenda chini. Kawachukua watu, umekwenda hebu watoto tukamuone kidogo mtoto, kama kuna dua tukaombe kidogo na hivi na hivi. Alipofika tu nyumbani kwake Abu Talha, faqala, akauliza kumuuliza mkewe, kaifa ibni? Ummu Sulaim, we labaika bwana, nini hali ya mwanangu? Faqalat, Ummu Sulaim akaitikia, ya Aba Talha, ewe babiye Talha, kwa hakika leo mambo makubwa kuhusu mtoto. Ehe, mambo gani? Ma kana mundhu shtaka askanu minhu saa, hajapatapo mtoto wako au mwenetu tangu alipoanza kuumwa gonjwa hili, hajapatapo kutulia akapumzika vizuri hata saa moja. Lakini leo kwa mshangao mkubwa katweta, mpaka zile kwikwi leo zimetulia, maana kwikwi mfululizo katika siku aliyotulia ndo leo hivi kapumzika. Wa arju, na nataraji hivi sasa, an yakuna kad istaraha, kwamba kapumzika. Sitaki hata ile kufanya paracha paracha ya mlango au miguu, kwa sababu hajapata kulala huyu. Kwa hivyo leo kalala kwa mshangao mkubwa kwamba kalala, na nataraji kapumzika. Kwa hivyo sipendelei wende ukamkere hivyo. Akamwambia naam. Abu Talha kaamini, anamjua mkewe Muslim ni nani, hajapata hapo kumkuta na sifa za uongo uongo, kaamini habari ile. Basi madam kapumzika, basi mwache alale kidogo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio tumetoka na kikundi cha watu mimi hapa kuja kumwangalia, kumpigia dua, kumbe dua zetu zimekubaliwa kabla ya kuziomba. Wallahi nia zetu tu basi, katulia hivyo, basi mwache tulie. Faatathu biashaihi, Ummu Sulaim akahangaika, akamtayarishia mumewe chakula cha jioni. Faqarrabathu, akamsogezea karibu pale. Faqarrabathu, akakisogeza chakula hicho, ilaihim, kwa wote, mumewe na kikundi cha watu alichokuja nacho. Fataashau, wakala kwa furaha kama mtoto leo katulia, chakula kinaeleka vizuri sasa. Wakala kwa pamoja Abu Talha na wenziwe. Baada ya chakula kula, usiku umeingia ule, wa kharaja alqaumu, watu wakaenda zao nyumbani. Qala, anasema mwenye kusimulia hadithi hii Anas ibn Malik, faqama ila firashihi, Abu Talha baada ya kula kashiba siku ile kaza kwa furaha, kimempika vizuri, akanyanyuka anakwenda kwenye pahala pake pa kulala. Fawadaa ra'sahu, akajipumzisha, kaweka kichwa chake pale, kajinyoosha kidogo, usingizi bado yamjia, kapumzika tu. Huku nyuma Ummu Sulaim sasa, baada ya kuhakikisha kwamba chakula kimeliwa na leo kala kashiba mzee, thumma qamat, akanyanyuka Ummu Sulaim, fatatayabat, akenda pahala kwa siri, akaanza kujipodoa, Katulia makini kabisa, huku akiwa na uhakika kwamba hapotezi nukta yoyote kwenye kujipamba kule. Nisije nikapoteza malengo hapa leo nikajafanya mambo yakosekokuwa na maana, moyo wa Abu Talha ukawa umenichukia. Anaweka nywele ndivyo, anaweka kwa mfano kwa sasa hivi lipstick ndivyo, wanja wa maskhara anaweka vivyo, kila kitu kwa makini. Fatatayabat, akajipamba sana Umu Sulaim. Watasannat, na akajitengeneza lahu, kwa ajili ya mumewe, ahsana ma kanat tasnau qabla dhalika, kwa vizuri zaidi kuliko alivyokuwa akajitengeneza kabla ya siku hiyo. Labda pengine siku hiyo ya kulinganishwa ni siku ya kuingia nyumbani labda na mumewe, siku hiyo labda inalingana na siku hiyo. Baada ya kujifanya hivyo, thumma jaat, akaja zake Ummu Sulaim akiwa na manukato yote mazuri, hatta dakhalat ma'ahu alfirasha, mpaka akaingia pamoja na mumewe kwenye kitanda pale. Basi naam, fama huwa, haikuchukua time yoyote ile, illa an wajada riha tayyibi, isipokuwa Abu Talha ni kupata harufu ya manukato mazuri yakampigilia. Moja kwa moja, kana minhu, likatokezea hapo ma yakunu min arrajuli ila ahlihi, lile litokezealo kwa mtu na mkewe. Falamma kana akhiru laili, mambo ikawa kafanikiwa sana Umu Sulaim. Hilo ndo alilitaka hilo. Maiti yumo ndani, maiti yumo ndani, kalala, kamficha pahala. Huwezi kukadiria mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke namna gani kabisa, haonyeshi kwenye uso wake alama hata ya machozi, macho kuvimba hivi hata kidogo. Kafanya fanya mpaka jambo likapatikana lile. Falamma kana akhiru laili, ilipofika mwisho wa usiku sasa, karibu na alfajiri, pengine adhana ya mwanzo tayari sasa. Qalat, hapa sasa ndiyo anazungumza na mumewe kirafiki ndani ya nyumba. Akasema Umu Sulaim, ya Aba Talha, ewe babi Talha, na kitandawili changu nataka uniagulie. Hivyo tega, nitaagua mimi. Ukishindwa je? Ukishindwa nitakupa mji, nikishindwa basi haya, naanza. Nasemaje? Araaita, unaonaje Abu Talha, lau anna qauman, laiti kama kuna watu fulani, aaru qauman ariyatan lahum, waliwaazima watu wengine kitu chao cha matumizi, labda mchi au kinu au blender au kitu kisu chochote kile, wamewazima watu jirani zao. Sasa wale waazimaji wale, fasaaluhum iyaha, baada ya muda wakenda wakawataka wale watu kile kitu, jamani nye, kile kitu tunakihitajia kutumia sasa hivi. Abu Talha, kitandawili changu niagulie. Akana lahum an yamnauhum, hivi kweli watu wale walioazimwa ndo itaelekea kwamba wazuie wasiwape wenye mali yao? Si watakuwa wezi hao? Abu Talha, inaelekea hivyo. Faqala Abu Talha moja kwa moja akaingia total kwenye kitendawili, akasema la la la, haiwezekani wazuilie. Watazuiliaje bwana? Hapo itakuwa wezi kabisa kabisa, itabidi hukumu ya kisheria ya Kiislamu ipitikane hapo. Akaambia qalat, basi sasa kitendawili changu shabaha yake ni hii, fa inna Allaha, Abi Talha we, hakika Mwenyezi Mungu. Katega sikio sasa. Ehe, Mwenyezi Mungu vipi? Azza wa Jalla, aliyeshinda na aliyetukuka. Kana aaraka ibnaka, alikuwa amekuazima mwanao utumie siku mbili tatu. Kitendawili hichi ni kuhusu mwanao, na aliyeazima ni Mwenyezi Mungu, na wewe ndiye ulioazimwa. Umeniambia mwenyewe kwamba hawatokataa watu wale kuwarejeshea kitu chao. Sasa nakwambia wewe ndio lazima ati. Fa inna Allah ta'ala, fa inna Allah azza wa jalla kana a'araka ibnaka ariyatan, alikuwa amekuazima mwanao kama ni kitu cha kutumia. Thumma qabadahu ilayhi, kisha Mwenyezi Mungu amechukua mwenyewe kitu chake. Kwa hivyo mwenyewe umesema kwamba hawatokataa wale watu kuwarejeshea, na nadhani na wewe vile vile uko hivyo hivyo, utakuwa mkaidi sasa hivi, utasalimu amri. Nachokitaka kwako Abu Talha, fahtasib, taraji malipo kwa Mwenyezi Mungu, wasbir, na usubiri, ndilo ninalokuomba sasa hivi. Abu Talha kasawijika, faghadhiba, Akahamaki. Thumma qala, kisha sentensi ya mwanzo kutoka kinywani mwake alimwambia, ama wewe Ummu Sulaim leo umenipata. Taraktini, umeniwacha mimi, hata idha waqa'tu bima waqa'tu bihi, mpaka nimelitenda lile ambalo limelitenda jambo fulani. Kwa raha mustarehe mwenyewe sina habari, kumbe mna maiti mwanangu nyumbani ameshakufa. Umeniwacha usiniambie hili mpaka nimelitenda jambo ambalo nimelitenda. Ndio sasa hivi na haita ilayya ibni, unanipa habari ya mwanangu kwamba kafa. Lakini hata hivyo, huku analia Abu Talha, kwa hakika nakimbilia kwenye maagizo ya Mtume. Fastarjaa, pale pale akarejesha kwa Mwenyezi Mungu mambo, akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pamoja na hayo, jambo langu la kwanza sasa hivi ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hamidallaha, akamshukuru Mwenyezi Mungu na kutaraji kubadilishiwa neema ile ije nyingine kuliko ile, lakini lake liko rohoni. Falamma asbaha, alipoamka asubuhi, ightasala, akakoga. Alipokusha kukoga, thumma ghada ila rasulillah, kisha akaenda kwa mtume Mwenyezi Mungu kusali naye. Fasalla ma'ahu, akasali naye mtume. Baada ya sala tukaambia na maneno na wewe. Fa akhbarahu, akampa habari ya mkasa wote ule. Je, mtume atahukumu nini katika kisa hichi? Baada ya kuhadithiwa na Abu Talha. Na Abu Talha anazungumza hali ya kuwa ghadhabu inamchemka kuhusu Ummu Sulaim, kaenda kumshtaki kwa mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata habari hii kwa Abu Talha, mashtaka maalum, faqala, kauli yake ya mwanzo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, abariki Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wawili, bibi na bwana, mke na mume. Abariki Mwenyezi Mungu fi ghabiri lailatikuma, katika usiku wenu huo uliopita jana, akubarikieni. Kwa kuwa harusi imefanyika, basi mimi siendi kumlaumu Ummu Sulaim. Ummu Sulaim moja kwa moja amepita katika line. Hakulisema mtume wa Mungu lolote baya kwa Ummu Sulaim, kwa sababu alikuwa anafanya yale ambayo kamsikia mtume Ummu Sulaim akifanya. Kafanya mambo kutokana na mtume, isipokuwa alimliwaza Abu Talha kwa kumwambia barakallahu lakuma fi ghabir lailatikuma, kutokana na harusi ile iliyopita siku ile, ndani ya siku za msiba, maiti yumo ndani. Fathaqulat min dhalika alhiml, akabeba mwanamke yule kutokana na harusi ile mimba. Na mwanamke huyu Ummu Sulaim, wa kanat Ummu Sulaim tusafiru ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa siku zote anasafiri na mtume huyu. Mtume akienda vitani yuko naye vile vile kwenye msafara. Takhruju idha kharaja, anatoka bibi huyu wakati anapotoka mtume. Watadkhulu ma'ahu idha dakhala, na anaingia pamoja na mtume popote pale, hata kama kuna panga zinaruka pale, roho zinatoka, Ummu Sulaim yumo ndani ya kundi la watu wanapigana vita. Kuna baadhi ya wakati dharba zinampiga naye vile vile. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, idha waladat, madhali ameshabeba mimba Ummu Sulaim, atapozaa tu, faatuni bisabii, nataka muniletee mtoto mchanga asije akaonja chochote katika kinywa chake, muniletee hima kabisa mimi mwanzo. Kisa hichi kina mambo mengi ya faida, na moja katika faida kubwa zaidi ni pale anapozaliwa mtoto, panataka paangaliwe sana pale hapo kabisa kabisa, panataka paangaliwe sana pale hapo, ili mtoto yule aje anyooke, mtoto yule ende kwa Mwenyezi Mungu, mtoto yule asije akadhulumiwa. Mtume anasema kwanza nileteni mimi, leteni mimi kwanza. Basi watu wamehifadhi maneno ya mtume yale, mimba tokea changa, mtume akasema maneno yale, na mimba zimetisa. Watu wamehifadhi kwamba akizaa Ummu Sulaim mtoto kwanza apelekewe yeye kabla ya kunyonya ziwa lolote. Qala, akasema Anas, fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikatokezea bwana mtume fi safarin, yumo safarini, wa hiya ma'ahu, na Ummu Sulaim mjamzito, tumbo pevu sasa, mwezi wa 8 au wa 9. Maahu, kama kawaida yake, hata kama na mimba ya miezi 9 anakwenda naye mtume pamoja vitani. Ummu Sulaim.
Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume kawaida yake, idha ata almadina min safarin, anapoingia Madina akitoka safarini, la yatrukuha turukan, hagongi nyumba yake usiku usiku akawavamia watu ghafla. Alikuwa na kawaida hiyo mtume. Alikuwa anapenda kuingia nyumbani mchana wa asubuhi, kama atafika usiku anafikia msikitini kwanza, anasali rakaa mbili kule, anakaa na maswahaba, anazungumza nao, na huku habari inakwenda nyumbani kwamba mtume kisharejea yuko msikitini. Kuna hikima nyingi ndani yake hapo vile vile, kwa sababu pengine nyumbani kule watu walipokuwa mume hayupo, hawakuwa na kushughulika habari ya miili yao wala nywele wala vitanda kutandika wala kitu gani. Wamejiweka shaghala baghala, wanajipamba na mpambia nani? Pengine hata vitanda vitandikwi, kuna vyombo uani kule vijakoshwa, nyumba chafu, pengine shaghala baghala. Mtume hakupenda kuingia ghafla namna kama hiyo, kwa sababu huja moyo ukachujuka ukachukia, mambo karibika. Alikuwa anapenda kupeleka habari. Kwa wakati wa leo anaweza mtu kupeleka simu, anakuja siku gani, ili watu wajitayarishe kumpokea mgeni, wajiandae, akute nyumba safi, furaha na vicheko, asije akaingia akakuta mambo ambayo si mazuri. Fadanau min almadina, katika msafara huu wakakaribia Madina. Fadharabaha almakhadhu, kwa ghafla Ummu Sulaim kampiga uchungu wa uzazi sasa, karibu na kuingia Madina. Lo, wahtubisa alaiha Abu Talha, ikabidi Abu Talha azuilike pale kwa mkewe awe naye mpaka atapozaa. Wantalaka Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu akawa anaondoka na wacha pale wale njiani. Faqala Abu Talha, Abu Talha alimkabili Mwenyezi Mungu pale kwa siri, akamwambia ya Rabbi, e Mola wangu, innaka la ta'lamu, hakika wewe Mwenyezi Mungu unajua, annahu yu'jibuni an akhruja, kwamba mimi inanipendezesha zaidi nitoke maa rasulika, pamoja na mjumbe wako. Leo hii mtume anaondoka, mimi niko peke yangu hapa, hiki kinanitia uchungu. Anakuwa mtume mimi sinaye pamoja. Idha kharaja, unanijua mimi kwamba yu'jibuni, inanipendekeza mimi an akhruja maa rasulika idha kharaja, nitoke pamoja na mjumbe wako pale anapotoka. Wa adkhulu ma'ahu, na unanijua kama mimi ninapenda kuingia pamoja naye idha dakhala, anapoingia. Waqad ihtubistu bima tara, na hivi sasa nimezuilika mimi na yale unayoyaona Mwenyezi Mungu, siwezi kuondoka hapa, mke wangu na kama hivi. Qala, anasema Anas ibn Malik, pale pale takulu Ummu Sulaim, bibi Ummu Sulaim alisema kumwambia Abu Talha. Yeye alikuwa hana habari Abu Talha anamwambia Mwenyezi Mungu nini, alikuwa siri anatoa hiyo. Basi pale pale Ummu Sulaim akamwambia, ya Aba Talha, Abu Talha, naona ghafla ma ajidu alladhi kuntu ajidu, sinacho kile ambacho nikikihisi, uchungu umepotea ghafla. Ina maana Abu Talha amesikiwa na Mwenyezi Mungu pale pale, kajibu dua yake pale pale. Hawa watu mtu na mkewe walikuwa ni watu wengine kabisa, zile imani zao zilikuwa ni imani na nyingine kabisa. Akamwambia mumewe, ma ajidu, sioni sasa hivi, alladhi kuntu ajidu, kile ambacho nilikuwa ninakihisi. Kwa hivyo twenzetu, mume wangu, unaweza kwenda kweli wewe? Naweza. Nakwambia sasa sina usiku tena, labda mtoto amegeuka tu kidogo, nikifikiria kwamba tayari saa alwilada, kumbe sio. Twenzetu. Fantalaqa, wakaondoka wanamfukuzia mtume sasa kumfuata safari yake. Qala, anasema Anasi, wa darabaha almakhadhu, sasa wakamjia uchungu tena mara ya pili. Hina qadimu, wakati walipokuwa tayari wameshaingia Madina. Fawaladat ghulaman, akamzaa Ummu Sulaim kijana mmoja wa kiume. Waqalat libniha Anas, Ummu Sulaim akamkumbusha mwanawe Anas, akamwambia ya Anasu, ewe Anas, la yat'amu shay'an, mtoto huyu nakukabidhi kuwa naye wewe, ili asije akanililia sana mimi nikaingia huruma nikampa ziwa langu, sitaki apate ziwa langu. Nakwambiaje mwanangu, kaa naye wewe huko, mwacha garegare aliye. La yat'amu shay'an, mtoto huyu asionje chochote. Huyu Ummu Sulaim alikuwa ni mwanamke jabari, hakuna mfano wake. Ni taabu kumpata mama mzazi baada ya kumzaa mwanawe akamzuilia ziwa, pa taabu kubwa kabisa. Hata kama hajiwezi mama mtu anatoka kwenye operation, atauliza mwanangu yuko wapi, mwanangu yuko wapi, atakamnyoshe mwenyewe. La yat'amu shay'an, asionje chochote, hatta taghadua bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kesho mapema asubuhi kukicha tu unambeba mtoto, unasali alfajiri pale, ukishasali tu mkabidhi mtume mtoto huyu, mwambie kishazaliwa mtoto tayari huyu na hajaonja kitu bado kinywani. Wabaathat ma'ahu bitamaratin, na akampa pamoja naye vijikokwa viwili vitatu vya tende. Ummu Sulaim alikuwa na maarifa hayo, anayajua kwamba mtoto azaliwapo Kabla ya kuonja chochote anahitaji kitu kitamu kwanza kabisa, ima asali au tende, ichakuliwe barabara mpaka iwe mate matupu tende ile, halafu afunguliwe kinywa, asuguliwe kwenye ufizi mpaka kwenye koo lake kule. Kuna siri kubwa, pengine wanasayansi hawajagundua bado habari hiyo. Siku wataigundua itabidi waitolee proof kwenye vitabu na katika vyombo vya habari, itabidi baadaye waizungumze habari hiyo. Huenda ikawa jambo hilo bado hawajaliona. Wabaathat maahu bitamaratin, na akampelekea pamoja naye kwa mbili tatu za tende, akamwambia chukua, ikampe mtume hii. Qala, anasema Anas, fabata yabki. Bwana, siku ilimpata kazi hiyo, mimi mtoto mchanga huyo, kakesha mtoto mchanga usiku kucha analia, tokea sauti anayo mpaka sauti ana tena, na mie mwenyewe wabitu mujnihan alaihi, na mimi nimekesha naelekea kumbembeleza mtoto yule, ukaliuhu, nambembeleza wi hanyamaziki, mara nimchukue, mara pembea, mara hivi, la mtoto kanishinda, sikulala mimi wala yeye mtoto akulala. Lakini kasema na mimi leo ima faima leo. Madhali mtume kasema asionje kitu mpaka apelekewe yeye, basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu usiku na uche, usiku na uche, anaomba dua Anas usiku na uche, amtoe mtoto mpaka mtume. Hata asbahtu, mpaka nikapambazuka asubuhi, faghadautu ila rasulillahi, moja kwa moja nikampelekea mtume mtoto, wa alaihi burdatun, nikamkuta mjumbe wa Mwenyezi Mungu ana guo moja kubwa hivi, wa huwa yusimmu iblan, alikuwa anamlisha ngamia chakula, au ghanaman, au ilikuwa ni kondoo, nimesahau kama ni ngamia vile au kondoo, alikuwa anamlisha chakula hivi. Faqadimtu alaihi, mimi nikatangulia kwa mtume pale, nikafika nikamtolea salamu. Falamma nadhara ilaihi, mtume alipompigia jicho mtoto yule, qala li Anas, alisema kumwambia Anas, ala Anas, una kitoto kichanga, awaladat bintu Mulhan? Mtume akashangaa, ameshazaa binti Mulhan. Yule Ummu Sulaim alikuwa akiitwa binti Mulhan, babake Mulhan, ameshazaa binti Mulhan? Qala naam, Anas akajibu ndio, kishazaa. Qala, mtume akamwambia ruwaidak, nisubiri kidogo, nisubiri kidogo, na hamu kubwa sana mtoto huyu mimi. Ruwaidak ufrighu laka, nisubiri nikupatie nafasi kidogo nachie. Qala, anasema Anas, fa alqa ma fi yadihi, akakiweka chini mtume kwa kukitupa kilichokuwa mkononi mwake, chakula cha ngamia kile akakiweka kwanza. Fatanawala sabia, mbio mbio akaja akamchukua mtoto. Wakala, mtume akauliza jambo la mwanzo kabisa, amaahu shay'un, pamoja naye mtoto huyu kipo chochote mmekuja nacho hapa? Qalu, wakamjibu naam, ndiyo, tamaratin, kuna tende hapa. Fa akhadha an-nabiyyu, akazichukua mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, baadha at-tamri, baadhi ya vijikoko vya tende vitu vitatu. Famadghahunna, akaanza kuvichakua mtume tende ile, akaichakua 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 mpaka ikawa ni mate matupu. Thumma jamaa buzaqahu, kisha mtume akakusanya mate yake. Thumma faghara fahu, kisha akamfungua mtoto kinywa. Wa aujarahu iyahu, na akaanza kumpitishia tende ile kinywani mwake. Fajaala yuhanniku sabiya, mtume akawa anamsugua tende ile yule mtoto katika ufizi wake mpaka kwenye koo kule. Wajaala sabiyu, na akawa yule mtoto yatalamadhu, yani yamusu ba'dha halawati tamri, anafyonza fyonza baadhi ya utamu wa tende ile. Warika rasulillahi, na mate ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fakana, mtoto huyu akawa awalu, ni wa mwanzo kabisa, man futiha am'au, aliyefunguliwa uchango, yani tumboni hakijenda kitu, kafunguliwa uchango. Dhalika sabii, uchango wa mtoto huyo mdogo, ala riki rasulillahi, kwenye mate ya mtume wa Mungu ndo alifungua uchango wake. Huyo ni mtoto wa mwanzo kabisa mtume kumfanyia hayo. Faqala, kwa pale Madina lakini, faqala, akasema mtume, undhuru ila hubbi ansari tamra, tena yaangalieni mambo ya ansari kuipenda tende. Huyu mtoto wa Ansari huyu, waangalieni ansari wapendavyo tende, na ina siri kubwa tende vile vile. Qala, akasema, qultu, nikamwambia mtume, ya Rasulullah, sammihi, mama yangu ameniagizia mpe jina mtoto wewe huyu. Qala, pale pale mtume akuvunja, famasaha wajhahu, akampangusa uso mtoto wake, wasamahu, akampa jina, akasema huyu mwiteni Abdullahi.
Abdallah huyu kampa katika ahabbul asma'i ila Allah, katika majina yapendezayo mno kwa Mwenyezi Mungu, ma ubida wa humida, ni yale ambayo yamewekewa utumwa, utumishi wa Mwenyezi Mungu. Abdullahi, Abdu Rauf, Abdu Razaki, Abdu Tawabu, alimradi imam, majina yaliyowekewa utumishi wa Mwenyezi Mungu akampa. Anasema fama kana fil ansari shabun, mtoto yule kaondokea vipi? Hajatokeapo katika ansari wa Madina kijana yoyote afdalu minhu, aliye bora kuliko yeye kwa tabia za kila kitu. Kwa ilmu alikuwa bora, kwa tabia alikuwa bora. Waqala, na akasema fakharaja minhu rajul, wakatoka kutokana na mtoto huyo, alizaa watoto wengi, akawatoa rajulun kathirun, yani mashujaa wengi. Hapa rajulun kwa maana ya jamu rajilin wa huwa dhiddu farisin, yani akawatoa wendao kwa miguu mashujaa vitani wengi mno, na wengine na wote wakawa ni wasomi, Qur'an wamehifadhi wote. Wastashhada Abdullah bifaris, na huyu Abdullah mwenyewe akauawa shahidi akiwa ni shujaa juu ya farasi wake katika vita vya jihadi. Hii habari ya mtoto mchanga hii kwamba asionje kitu mpaka kitu kitamu ni jambo moja la kupewa kipaumbele muhimu sana. Mtume kaagiza hivyo kwa mtoto huyu. Tena isitoshe, si kwamba kitu kitamu tu, bali ajitahidi mtu kumtafuta mtu mwema anayemhisi, anayemdhani, maana huwezi kujua batin, huwezi kujua siri, lakini unachukulia kwamba labda hasa umtafute mtu aliyekuwa mwema, ndiyo mwanzo kumuogoa mtoto yule. Kidole chake cha shahada ndicho cha kumsugulia mtoto yule kwenye kinywa chake. Kitu kitamu, kama ni asali itapatikana nzuri, au tende, au kitu kitamu chochote kile. Hilo ndio jambo la mwanzo, kama itawezekana hivyo. Kifuatiacho hapo kwa hakika ni adhana. Shikio lake la kulia mtoto adhiniwe, na shikio la kushoto panakimiwa sala. Hiyo ni adhana na ikama ambayo hakuna sala ya kusaliwa, basi panaadhiniwa na panakimiwa tu kwa mtoto mchanga. Baada ya hapo tena, kama kuna uwezo wowote ule, siku ya saba yake mtoto afanyiwe hakika. Kama kuna uwezo achinjiwe mnyama, sadaka itolewe nyama ile. Na kama kuna uwezo mwingine, mtoto yule siku ya saba ile anyolewe nywele zake za kichwani, zinamkera za kuzaliwa zile za tumboni, zinamuudhi, zinamuuma, si nzuri nywele zile, anyolewe. Na kama ana uwezo mtu ampelekee sonara wa dhahabu na fedha, amwambie nipimie nywele zangu hizi zinafikia kiwango gani katika mezani za dhahabu na fedha. Akimwambia zinafikia wakia kadha, amwambie wakia hizo kwa hesabu ya dhahabu na fedha ni kiasi gani kifedha, dhahabu hiyo, uzito huo. Akimtajia fedha ile, amtafute maskini ya Mungu atoe sadaka, au watoto wa chuoni, au atafutie kitu awape. Hayo ni katika mambo muhimu sana kwa mtoto, yana siri kubwa. Kitu kitamu ndio kinatakiwa kifungue machango ya mtu. Ndio maana hata mfungaji naye vile vile wa saumu, watu mtoto mchanga, hata mfungaji naye vile vile amekaa masaa yale 12 yale tokea alfajiri au zaidi ya masaa 12 mpaka magharibi hajaonja kitu. Kwa hakika Mtume pale kasema afutarie tende kwanza, kitu kitamu. Uchango wake unatakiwa pale uingie kitu kama tende hivi, tena ajaribu kufanya witri kwa tatu au tano, namna kama hivi. Na kama atakosa kitu hicho, basi maji ya kunywa, kwani maji ya kunywa ni tahur, ni kitu chenye kutahirisha. Kama itakosekana vitu hivyo tena ndio imekuwa dharura, lakini kitu kitamu sio kukaa tayari mfungaji na sigareti anaipiga piga kwenye kibiriti hivi, kisha ka standby, yani anangojea kidogo tu adhana itokezee pale, kitu cha mwanzo anachoma fegi. Mambo yanaharibika bwana. Kuingia pale moshi pale, kitu cha mwanzo kuwa ni moshi pale, amefisidi kila kitu mtu. Nampa nafasi shetani bure kumchezea. Kitu cha mwanzo ni tende bwana, tende, kitu kitamu. Na kwa mtoto mchanga.